Jiepushe na watu sumu kwenye maisha yako. Mara nyingi watu sumu kwa maana ya toxic people, hawa ni watu kila siku kwao ni kulalamika. Watalalamika juu ya wenzi wao, watalalamika juu ya kazi zao, watalalamika juu ya bosi wao, watalalamika juu ya watoto wao. Kwa hiyo hawa kazi yao kila siku ni kulalamika. Hawa ni watu hawana zuri la kuzungumza kuhusu watu wengine. Vile vile watu sumu hawa ni watu wanaokatisha tamaa kila siku, hasa unapokuwa unawashirikisha mipango yako. Kwa hiyo kama utagundua umezungukwa na watu sumu kwenye maisha yako, hakikisha unawaondoa, hakikisha unawaepuka, hakikisha unapunguza muda wa kuwa nao. Kwa hiyo nini ufanye unapogundua kwamba umezungukwa na watu sumu kwenye maisha yako? Jambo la kwanza, washauri ili waweze kubadilika, kwa sababu wakiendelea na hiyo tabia watafukuza marafiki wengi katika maisha yao. Na kama hawataki kubadilika, basi hakikisha unawaepuka ili wasije wakaasili namna unavyofikiri, ili wasije wakaasili namna unavyotazama mambo yako. Na kama hawezi kuepuka, kwa maana hiyo kama hawaepukiki, hakikisha unapunguza muda wa kuwa nao ili wasije wakakutemea sumu zao. Kwa hiyo unapaswa uwe makini sana na watu sumu kwenye maisha yako, kwa sababu wanaweza kusababisha wewe ushindwe kuyafikia mafanikio yako. Wanaweza kusababishia wewe kuua uwezo wako. Wanaweza kusababishia wewe ushindwe kujiamini. Wanaweza kusababishia wewe kupunguza hali yako ya kujithamini, hasa unapokuwa umezungukwa na watu sumu kwenye maisha yako. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.